Tunaanza jamani.
Bismillah.
Ahmed, kwa siku ya leo Jumatatu hamasa zimeanza kwa maeneo yote ambayo mmezunguka, mapokeo ya wanasimba na Watanzania yakoje?
Ya leo ilikuwa ni siku maalum ya kupaka rangi jiji la Dar es Salaam, Paint the City, ambapo tulikuwa na kazi ya kusambaza stika katika maeneo mbalimbali, na tunashukuru mapokeo yamekuwa chanya sana, watu wamefurahia zoezi husika.
Maiki tushushe kidogo jamani.
Tumeenda katika vituo mbalimbali na kusambaza stika na kubandika stika, na maombi yamekuwa ni mengi, tunaomba stika huku, tunaomba stika kule, na jambo limekwenda vizuri. Kila ambapo tumeenda kumekuwa na mwitikio chanya, watu wamependa zoezi hili na watu wengi wanahitaji stika. Lengo letu ni kufanya mchezo wetu uzidi kuwa maarufu zaidi. Stika moja ambayo tunakayoibandika, basi linalopita mitaani, watu wanaona ile stika, wanasoma ujumbe na hatimaye wanahamasika. Mabasi ya mikoani ambayo tumebandika pale katika stendi ya Magufuli Mbezi yanasafiri kutembea kwenda mikoa mbalimbali, watu wanaona ujumbe unaowafikia. Lengo letu linabaki lile lile, kufanya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kuwa mchezo maarufu kweli kweli, kuwa mchezo mkubwa kweli kweli, kuwashawishi na kuwavutia watu kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Na ndio maana tumekuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali ili kuwahamasisha watu, na hii leo jambo limekwenda vizuri. Zoezi la kubandika stika katika maeneo mbalimbali limemalizika hapa, lakini stika zitaendelea kubandikwa kwa namna nyingine tofauti. Mtu akihitaji anabandikiwa stika. Wapo watu ambao tumewapa stika mkononi, wanakwenda kubandika katika maeneo yao. Lengo letu ni lile lile, kufanya huu mchezo kuwa mchezo mkubwa kwa kweli, na lazima tukubali ya kwamba hili ndiyo tukio kubwa la kimichezo kuwahi kutokea nchini Tanzania, ukiacha fainali ambayo alicheza Simba ya ligi mabingwa Afrika. Tukio jingine kubwa kuwahi kutokea katika ardhi hii ni tukio la mchezo baina ya Simba na Al Ahly. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji sisi kama utawala wa Simba na mashabiki wake kuwekeza nguvu kweli kweli kwenye kulipigia kelele, na hili ni jambo kubwa ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu na itachukua miaka mingi jambo hili kuja kutokea. Kwa lazima tujidai nalo, lazima tufanye kila tunachoweza kuhakikisha kwamba AFL inafurahi kuja Tanzania.
Semaji, huko mnapopita mapokeo yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Wewe unajisikiaje na nakupa hamasa kiasi gani?
Inanitia uwehu kuendelea kufanya hamasa zaidi. Ukifanya jambo alafu ukiona watu wanakubali, yani unahamasika zaidi. Yani natamani niendelee kubandika mastika, yani everywhere, yani kila mtu yani amekasirika, amefurahi, tumbandikie tu stika. Kiukweli wanasimba wanatia moyo sana, na huu mzuka ambao unauona mitaani kwenye mahamasa, kwenye mastika na mavitu kama hayo, yana reflect kwenye uuzaji wa tiketi. Mauzo ya tiketi yamekuwa mazuri mazuri sana, na niwaambie wale wote ambao wanahitaji kwenda Benjamin Mkapa tarehe 20, huu ndio muda wao wa kununua tiketi, na leo ilikuwa ni special Monday ya kununua tiketi. Wanasimba, anayehitaji kwenda Benjamin Mkapa tiketi yake anunue leo, anunue kesho. Kuanzia Jumatano itakuwa ni mwendo wa sold out tu, na sisi hatupendi kumwona washabiki mwenye nia eti anakosa kwenda kuuona huu mchezo. Huu mchezo ni mchezo wa kihistoria. Huu mchezo ni mchezo mkubwa kweli kweli. Sasa hivi ukipita mitaani unaona kuna Waarabu wengi na wazungu wengi wako Tanzania hapo wanamiminika. Hao wote wamekuja kwa ajili ya Simba Sports Club, wamekuja kwa ajili ya African Football League. Maana yake ni kwamba mwana Simba hupaswi kukosa hii nafasi hata kidogo.
Ahmed, ratiba ya wapinzani imekaaje? Maana tushaliangukia wiki la mchezo, wao wanafika lini? Hizi
Al Ahly wanakuja tarehe 18, itakuwa ni Alhamisi eh? Yes, tarehe 18 ndio ambayo wametoa hiyo taarifa. Kwa hiyo tuwasubiri 15 eh?
Jumatano.
Kesho maana yake kesho kutwa watakuja, watamkuta mnyama anaendelea na hamasa yake kama kawaida, na sisi tunawaambia tu Al Ahly wakaribia sana nchini Tanzania, waje Dar es Salaam, watamkuta mnyama yupo kamili dado. Safari hii tumepania kweli kweli, safari hii tumedhamiria kweli kweli, tumedhamiria kwenda kumfunga Al Ahly, kwenda kumtoa Al Ahly. Al Ahly tumeshamfunga sana, yani Al Ahly akilala akiamka tunamfunga tu, lakini safari hii tunataka kumtoa Al Ahly. Tumedhamiria, na ndio maana unaona tunapita mchana wa jua kali kukusanya nguvu Ya kwenda kumtoa Al Ahly. Hatake asitake, safari hii atayaga mashindano kwenye mikono ya mnyama Simba Sports Club. Hatutamuacha salama.
Semaji, tuambie, pengine wachezaji ambao wamekwenda kujiunga na timu zao za taifa watajiunga na kambi yenu lini?
Muda si mrefu watajiunga, hilo wala halina mashaka hata kidogo. Na niwaambie wana Simba wala wasiwe na pressure na wachezaji ambao wapo kwenye majukumu yao ya timu ya taifa. Kwanza huku waliko wanaendelea na program za mazoezi kama kawaida, kwa hiyo ile match fitness bado wako nayo. Kwa hiyo watakaporejea hapa itakuwa ni swala la mwisho tu la mwalimu Robertinho kuwapa mbinu za mchezo husika na kwenda kumnyoa Al Ahly.
Semaji, hitajio la wanasimba wengi ni kumwona Aubin Kramo uwanjani. Tutegemee kwenye mchezo huu atakuwa sehemu ya kikosi.
Aubin Kramo bado ni majeraha, mchezo huu hatokuwepo. Wachezaji ambao watakuwepo ni wale wote wa Simba Sports Club isipokuwa Aubin Kramo.
Msemaji, kwanza pole na hongera, jua ni kali kweli kweli, lakini haujakata tamaa kupambana. Pengine tuambie
Nalipwa.
sawa, ni kwa asilimia ngapi labda umefanikiwa kwenye hili sasa siku ya leo?
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa ama asilimia zote. Ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi namna ambavyo stika zinagombaniwa, namna ambavyo hamasa inagombaniwa, namna ambavyo mwitikio wa watu unavyokuwa mkubwa, na tunakoenda hatutoi taarifa, tunaibuka tu na tukifika watu wanafurahi lile jambo. Sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe ambao tunatembea nao, ujumbe wa AFL, African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Huo ndo ujumbe ambao tunatembea nao, ndio ujumbe ambao tunaueneza. Tunataka kila Mtanzania aimbe wimbo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Kila Mtanzania aimbe wimbo wa African Football League. Kila mtu ajue ya kwamba kuna mechi tarehe 20 ya mwezi wa 10, na sio tu kujua, ni kuja Benjamin Mkapa. Twende pamoja tukampelekee moto Al Ahly, tumtoe mashindanoni.
Oh, makofi jamani. Mbona
Ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi namna ambavyo stika zinagombaniwa, namna ambavyo hamasa inagombaniwa, namna ambavyo mwitikio wa watu unapokuwa mkubwa, na tunakoenda hatutoi taarifa, tunaibuka tu na tukifika watu wanafurahi lile jambo. Sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe ambao tunatembea nao, ujumbe wa AFL, African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Huo ndo ujumbe ambao tunatembea nao, ndio ujumbe ambao tunaueneza. Tunataka kila Mtanzania aimbe wimbo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Kila Mtanzania aimbe wimbo wa African Football League. Kila mtu ajue ya kwamba kuna mechi tarehe 20 ya mwezi wa 10, na sio tu kujua, ni kuja Benjamin Mkapa. Twende pamoja tukampelekee moto Al Ahly, tumtoe mashindanoni.
oh, makofi jamani. Mbona?